Kuna wali hapa haraka haraka.
Bila shaka hiyo ni zawadi semaji.
Biriani acha.
Ah, biriani umeletewa baada ya ushindi au ilikuwa toka mwanzo?
Kila mwana Simba kala biriani. Haraka haraka siku ishe.
Sawa, tuambie maji ambayo umemnyonyolea Prison leo yalikuwaje?
Maji ya moto. Kwanza tuseme alhamdulillah. Ni ushindi ambao wanasimba tuliutaraji na ni usimba ambao wanasimba tumeupigania. Tulifahamu ya kwamba Tanzania Prison pamoja na ugumu wao, lakini wanakuja kucheza na Simba Sports Club, a big team from Africa. Tuliamini ya dhati ya kwamba vyovyote watakavyokuja atapasuka tu. Ameingia kwenye mfumo, tumempasua goli 7, ushindi wa kwanza mkubwa tangu kuanza kwa ligi msimu huu Simba Sports Club.
Mmefunga mwaka
Tumefunga mwaka na tumefungua mwaka kwa goli 7. Safi kabisa. Goli 7 wagawane wachezaji wa Prison na mdhamini wao.
milioni 30 mmewaharibia wenzenu.
Yes, na sisi hatuwezi kufungwa na timu ambayo bonus yao walioahidiwa ni mshahara wa Jimson Steven Mwanuke.
Milioni 30?
Yes.
Msemaji. Mwanuke anachukua hiyo?
Simba Sports. Simba Sports Club. Hatari.
Sawa, Saido Ntibazonkiza mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Simba Sports Club kaondoka na mpira bwana na assist.
Na swali lako refu. Na amependeza Saido ndani ya uzi wa Simba. Unajua hizi zetu ukivaa unapendeza, unaonekana uko maridadi. Yaani sio jezi nyingine ukivaa haujulikani ni chafu au safi. Jezi ya Simba Sports Club ukivaa unapendeza. Saido amevaa hii leo amependeza na amefunga magoli 3. Imemlazimu Saido kutumia dakika 90 tu kufunga magoli 3. Lakini amewahi kuishi mahala hapa Tanzania miaka hii hajawahi kufunga. Ni kwa sababu alikuwa hapati watu sahihi wa kucheza nao. Alikuwa hachezi na watu wazuri, alikuwa na watu goi goi. Sasa leo amekutana na mafundi, timu ina Chama, timu ina Sako, timu ina Boko, timu ina Muzamil. Kwa nini usifunge hat-trick? Ndio maana nasema Simba ni pepo ya wachezaji wa mpira Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara. Amefanya balaa zito hii leo. Na timu ambayo wachezaji wanalipwa vizuri, wana maisha mazuri, hawana stress za ada Januari hii, hawana stress za kodi, lazima wakicheza wana enjoy, wanafunga magoli mengi.
Wachezaji wa Simba hawana stress za kodi wala ada.
Hata moja, hata moja. Wanawaza maisha tu, nitakufa lini, lakini maisha yao yako super sana.
John Bocco, captain matatu na yeye.
Hat-trick.
Mpaka unasinzia.
Boko na hatari yule.
Mnamaliza mipira ya watu sasa.
Na hili ni swala la kuambia TFF waagize mipira mingi ya kutosha, kwa sababu tutaendelea kufunga hizi hat-trick. Yani bado zipo sana. Kuna amesema basi kuna siku utakuja hapa hauna mpira uwanjani, yote iko nyumbani kwa Boko, iko nyumbani kwa Saido, iko nyumbani kwa Fili, hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu nani?
Siza Mazoki. Umeona mimi kila nikikutana naye nakwambia wana Simba bado wanamhitaji. Yaani hawataki kujua yuko wapi.
Na mimi niwathibitishie hii leo kwa kinywa kipana ya kwamba hatujamaliza usajili. Yaani huyo Saido Ntibazonkiza ambaye umemwona hii leo ni moto wa chini. Kuna moto wa juu unakuja zaidi. Twende hii leo tukafurahie magoli 7. Ai, magoli 7 mengi.
Yaani ukiyataja unaona kama anakuvuruga.
Wagawane wale wote walioahidiana sijui na nini wachukue sawa. Lakini mimi niwaombe wale wadhamini wa kina Prison.
Silent Ocean, Simba wa bahari.
Utawataja wewe. Wawe na utu, wawe na ubinadamu. Wawapi wale watu hela? Wamejituma mno. Kazi walofanya ni nzito mno, lakini wameteseka sana. Wameteseka pakubwa mno.
Kumbe wamepiga mzigo na wao.
Wamejitahidi mno, lakini mwisho siku walikutana na quality ya Simba. Na nilikwambia jana kwenye mahojiano, mpira wa kisasa unaamriwa na vitu vitatu tu. Unaamriwa na mbinu, unaamriwa na ubora pamoja na tactic. Simba tumewekeza hapo kwenye hivyo vitu vitatu. Haviamuriwi na hamasa, haviamuriwi na morali. Yes, unaweza kawa na hamasa, lakini hamasa haiwezi kukusaidia kwa dakika 90. Morali na mzuka na muku haiwezi kukusaidia kwa dakika 90. Kuna wakati maarifa yatakwisha tu. Sasa pale ndo ubora unauona sasa. Sasa pale ndio Chama unamuona sasa. Sasa pale ndio utamuona Saido Ntibazonkiza. Pale ndio utamuona Muzamir. Ubora unakwenda kufanya kazi. Na ndio maana Morali iliwasaidia kwa dakika chache za mwanzo zile, ikawa ni 1-1. Morali ikakata, hamu ikakata,
Na wakashangilia ushingo ile.
hamasa ikakata, ukabaki sasa ubora na mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tukaanza kuwadokoa moja moja, tukata kata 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 mpaka 7 zimefika. Wachezaji wakaulizana, bana kuna la ziada? Wakasema tufunge, wakasema pale masalam wassalamu alaikum, wakashikana mkono, tukaanza kupasiana kata kata. Simba Sports.
Na wewe ukawa unaona raha jukwani.
Nimeshangilia mpaka nimechoka.
Kuanzia goli la kwanza mpaka la saba.
7 eh? 7.
Kama huna uhakika nikukumbushe, matatu Boko, matatu Saido, moja Baba Esther, Shomari Kapombe.
Kuna Shomari Kapombe ndio beki namba 2 mwenye magoli mengi zaidi Tanzania hii. Yes, Shomari Salum Kapombe. Na akifunga
Yaani semaji leo unafumba mpaka macho yani.
anaonyesha style yake ile.
Walifunga mwaka.
Ni hatari, ni hatari. Alafu kuna siku ngapi katika juma? Siku 7, ndio hizo.
Kwa unaniimbisha mimi tena jamani?
Na bado hii dozi itaendelea. Kuna mtu tunamsaka kwenye hii dozi na atajaa tu kwenye mfumo, hatutamwacha mtu salama.
Nani huyo?
Na kwa wale wote ambao hatujacheza nao, zimebaki mechi 11. Katika hizo 11 kuna watu watajichanganya. Na kwa usajili ambao tutaufanya dirisha huu dogo la usajili, ni kuhakikishie tu kuna mtu maji ataitamma, kuna mtu atatoka uwanjani hapa anatambaa kwa miguu na magoti.
Vipi kuhusiana na ubingwa sasa?
Ubingwa bado uko wazi, uko very clear. Na kwa timu hii haiwezekani timu kama hii ikakosa ubingwa ya Simba Sports Club. Simba ina Chama, inakosaje ubingwa? Simba ina Saido, Simba ina Muzamir, Simba inafunga magoli 7, magoli 8, magoli 9. Haiwezekani ikakosa ubingwa. Tunafahamu kuna gap la pointi 6, lakini tunajua ni kwa namna gani tunakwenda kulipunguza. We are Simba Sports Club, kwenye mechi 11 tunajua tutafanyaje. Hatutamwacha mtu salama.
Na mfungaji bora?
Mfungaji bora inatuchanganya kidogo. Sijajua itakuwa ni Firi. Mwanzoni tulishampa Firi. Lakini imenishtua kidogo hii leo. John Bocco naye amenichanganya. Saido amenichanganya. Nadhani tutarudia msimu ule ambao top scorer alikuwa Boko, second top scorer akawa Kagere, third top scorer akawa Mugalu. Nadhani tutarudia kule. Sasa sijajua nani atakuwa kwanza, lakini itakuwa ni hivyo. Ni Boko, Firi, Saido, itakuwa ni hivyo. Hata Inonga anaweza akaingia.
Inonga pia?
Inonga Baka ana hatari, ana magoli mengi kuliko Makambo.
Sawa, umetukumbusha pia kuhusiana na Inonga. Tumeona ameumia, hali yake ikoje?
Lakini kabla Inonga, mmemwona Saido namna ambavyo amecheza hii leo eh? Namna ambavyo anacheza kwa raha, namna ambavyo anatabasamu, namna ambavyo akifunga na enjoy. Umenikumbusha namna ambavyo Saido anacheza kwa furaha. Na leo kila mtu amejua umri sahihi wa Saido.
Miaka mingapi?
Narudia tena kusema Saido ni kijana mwenye uzoefu, sio mzee, ni kijana mwenye uzoefu. Na hawa watu sisi ndio tunawapenda Simba Sports Club, watu kaliba wakina Saido, vijana wenye uzoefu. Mtu kama Joash Onyango, kijana mwenye uzoefu. Mtu kama John Raphael Bocco, kijana mwenye uzoefu. Ndio watu ambao wanaitumikia Simba Sports Club. Hatukai na watoto sisi. Hii sio chekechea. Hajaja mtu kukua hapa, kaja kufanya kazi na bado
Mratibu wa Simba Sports anakupigia back vocal sana, Abasi Ali.
kila mtu ana raha hii leo. Kila mtu ana raha hii leo.
Anasema Saido 21 mbichi.
Ni bado kadogo Saido, bado mdogo na atafunga sana Saido. Unajua uzee unakuja pale maisha pengine yanapokuwa magumu. Sasa kule Kigamboni maisha yalikuwa magumu. Kuna siku unaamka unazama kwenda kukata kuni, utaacha kuzeeka. Chai yenyewe mnakula saa 6 ili mchana msile, utaacha kuzeeka. Sasa Saido amekuja kwenye timu ambayo inampa kila kitu. Tutajua umri sahihi. Na leo umemwona alikuwa anashika anachia. Yaani Saido fundi bwana.
Fundi sana au?
Anajua.
Unaonaje Geita Gold tuwaongezee posho?
Geita Gold.
Tuwaongezee hela mnunue.
Kwanza Geita Gold tuwashukuru. Unajua Saido kabla baada ya kutoka Kigamboni alikuwa amefubaa sana. Lakini baada ya kwenda Geita kidogo na nini wakamlipa lipa vizuri samaki satu na nini, akaoshwa akang'aa. Amekuja Simba ameng'aa zaidi.
Kwamba ataendelea.
Ataendelea. Unajua uzuri wa Saido, ana experience alafu ana desire to achieve. Yani ana moyo wa kutaka kuthibitisha jambo. Atafanya balaa sana.
Bila shaka mkitoka hapa mtakwenda kujiandaa kwa ajili ya mapinduzi.
Tunakwenda kwanza kufurahia. Goli 7 tena uanze tena na kujiandaa. Imekuwa vita hii. Tunakwenda kufurahia.
Tunakwenda kushangilia wana Simba, tunakwenda kumwagilia moyo.
Saa 7 usiku tunaposti saba jezi.
Tunashangilia leo, tunashangilia kesho, tunakwenda kushangilia na ile mwaka mpya tarehe 1. Baada hapo tarehe 2 inshallah tunakula boti ya Azam na bembea namna hii.
Wembelu wembelu.
Mwendo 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 wetu mdogo mdogo mpaka visiwani Zanzibar, tunakwenda kula karafuu na kuchukua kombe la Mapinduzi, tunarudi Dar es Salaam kuendeleza moto.
Linahamia uwanja wa Amani. Mnaanza kukitimua na Mlandege. Na kukumbusha tena. Mtoto wa mjini.
Habari za Mlandege niulize tarehe 2 sherehe za goli 7 zikiisha.
Tukikutana semaje? Tukusindikize na wimbo gani?
Kwenda wapi?
Leo hapa unavyoondoka uwanjani kwa Mkapa.
Goli 7 hazina nyimbo zile. Lakini yote kwa yote hii leo tulikuwa tunamuenzi gwiji wa soka Pele. Ametangulia mbele ya haki. Yeye ndio mwanzilishi wa mpira mzuri, ni godfather wa beautiful football. Kwa hiyo hii leo Simba tulichokuwa tunakifanya ni kumwambia Pele umetangulia mbele ya haki, lakini bado kuna watu wanacheza mpira mzuri, wanauenzi mpira mzuri uliouanzisha, ambao mpira mzuri huo unapatikana Simba Sports Club. So ile kipa kidaka anapiga ndefu, hapana, moja kwa moja ni mpira unatembea, mpira wa Pele mwenyewe ndio tulikuwa tunaocheza hii leo kwa ajili ya kuenzi gwiji wa soka duniani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumekifanya hii leo, huku aliko ana amani kwamba mpira niliouanzisha mzuri, kuna watu wanauendeleza. Simba Sports Club.
Umeridhishwa na mahudhurio ya Simba leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Si haba. Siku ya kazi watu kuja wengi namna hiyo, na kesho tatoa orodha nini ile takwimu ya mapato. Naamini mechi hii itakuwa imeingiza fedha nyingi kiasi kuliko mechi nyingine, lakini hii ndio spirit ambayo tunaitaka wana Simba, tuje kwa wingi. Mkija kwa wingi uwanjani wana Simba, hizi 7, 6, 8 za kufikia tu, kwa sababu wachezaji wetu wanapenda watu, wanapenda mashabiki, tutafunga sana.
Semaji, unavaa sana nguo mpya na kitambi kinatoka.
Simba Sports Club. Sasa nataka nikondeane.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.